Kanisa la Mungu.
Amina.
Kwa maana kwamba nyie mliomo humo nyumbani mwa Mungu mnatakiwa mzingatie. Tunaposema sifa ya kanisa la Mungu, wewe ndio kanisa.
Amina.
Uwe na sifa zile ambazo utaziona hapo chini. Zipo kama tano, lakini nitazungumza mwaka moja. Sifa ya kwanza ya kanisa la Bwana ni kanisa lenye ushindi. Kanisa lenye ushindi. Maandiko hapo utakuta kwenye Mathayo 16, 18, 19. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hatalishinda.
Amina.
Hamna kushindwa. Sawa, puuzi wengine ndio wanaanza kujiangalia idadi. We, kanisa la Yesu halishindwi. Yesu atalijenga, yeye mwenyewe analijenga.
Amina.
Sifa ya pili, kanisa la Mungu sharti liwe takatifu.
Yes.
Sasa wengine wanaposema kanisa la Mungu anaangalia jengo. We, jengo sio kanisa.
Amen.
Kanisa ni wewe.
Amina.
Sio hili jengo. Hili jengo sio kanisa hili.
Mm.
Hata mngekusanyika chini ya mti hapo ni kanisa limekusanyika chini ya mti.
Yes.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amina.
Sifa ya tatu, hukua. Sunana makuzi haya.
Yes.
Sunana kanisa linavyokuwa, ndio kanisa la Mungu linavyokwenda. Nne, ni lenye umoja. Kinachosababisha haya yanafanyika ni umoja.
Mm.
Angekuwa mama peke yake yule mchungaji aliwasimamisha wanne hao hapa kwamba ndio waanzilishi ama kama wasisi, na walipokuwa na umoja haya yakaanza kufanyika.
Yes.
Sasa kanisa na wale wengine mnaokuja mnaingia kwenye umoja ili umoja uzidi kuwa na stability. Na ya mwisho hapo unaweza kuandika maandiko Yohana 17 mstari 11, 21 mpaka 23. Na mwisho ni lina nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu lina nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mafundisho mazuri ya Roho Mtakatifu ni kakusanyiko tu kwa wahuni fulani wako hapo. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo na mtumishi wa Bwana na wale wanaosupport wakasimama pamoja kuombea mambo yanaenda. Mambo yanaenda. Na umoja ni nguvu. Ndio maana hata mchungaji Angaza alipokuja kule kwetu akasema kwamba jamani, naomba maombi. Na kwa uaminifu Mungu ashukuriwe, tumekuwa tukimtaja Bwana kanisa la Kilimahewa, kumbuka kanisa la Kilimahewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Msia nakwenda kuzungumza kile kipengele namba 2. Kanisa la Mungu ni takatifu. Kanisa la Mungu ni takatifu.
Amen.
Ninyi mnaoongezeka kanisani, ninyi mnaoongezeka kanisani, hakikisheni kwamba mnaingia kwenye kundi la watakatifu. Mkishakuwa watakatifu, mambo yataenda. Mikwaruzano, masumbuano yatakuwa hayapo. Hapo pana maandiko mengi kidogo. Kuna Lawi 17 mstari wa kwanza mpaka pili, Efeso 5:27, Zaburi 16 mstari wa 3, lakini mimi nakwenda kusoma andiko moja hapo la Petro wa kwanza sura ya kwanza 15-16, ili kwamba twende na wakati.
Nasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hey. Anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sio unakuwa mtakatifu katika maeneo fulani tu, mwenendo wenu wote, ili kwamba mchungaji, wazee wa kanisa, viongozi wasisumbuke na wewe, uwe mtakatifu. Aliyekuita ni Mungu, sio Angaza amekuita hapa.
Mm.
Angaza alijua jina lako, eti watu wa Mungu wenyewe mlio kukaa jirani jirani. Mchungaji Angaza alijua majina mengine, mchungaji alisema vibaya, kwa hiyo kanisani siendi. Kwani wewe unakuja kwa Angaza, unakuja kwa Mungu?
Mm-hmm.
Eh? Sasa Angaza kama amekukwaza, yeye ni Mungu? Tengeneza vizuri.
Amina.
Jistahili vizuri kwamba Mungu nina matatizo gani, nisaidie. Sisi ni wana wa kutii.
Amina.
Majitu mengine hayatii yamo kanisani. Ukisema hili halitaki. Biblia inasema Watoto wa kutii. Tusifananishe na ujinga wetu wa zamani.
Amen.
Zamani kulikuwa na zira zira, leo umebadilika, umetengenezwa na Mungu.
Amen.
Uwe mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Angaza akisema hata pakiuma tengeneza. Yeye ndiye atakayejibia mbele za Mungu kwamba wewe ukoje. Unatakiwa ufike mbinguni. Kwa hiyo wakati usione shida kukamua majipu. Ngoja minye. Usaha wote utoke. Kidonda kinapona. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa watu wa Mungu, mimi Angaza ni kijana, mimi ni mzee.
Amen.
Huduma ya Angaza si huduma yangu.
Amen.
Nilikuwa kwenye mti pale tunapoanza kuhubiri Bwana, nikakuta yeye umepamba moto. Mimi Bwana, mimi huduma yangu ni walimu Bwana.
Lakini unasikika vizuri sana.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Huwa unaweza kukuta wakati mwingine sina kelele, sasa bahati mbaya wengine wanasinzia.
Ah ah.
Bwana huko.
Wakaguane wanachapa usingizi.
Wanachapa usingizi Mungu.
Amen.
Bwana natusaidie. Anasema mstari wa 16, kwa maana imeandikwa mtakuwa angalia, hiyo ni amri. Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kule kanisani asubuhi nilikuwa nazungumzia kuimarisha wito. Nyie mliokaa juzi juzi mjue Mungu amewaita mje hapa. Kwa hiyo kubalianeni na mambo yote mnayofundishwa hapa kwa usalama wenu.
Amen. Amina.
Mkikaidi ni kwa uharibifu wenu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Afu kuna washirika wengine wajinga wajinga. Utasikia kuangaza ukuta Jumapili hajaja. Ukifuatia tena siku zile kulikuwa na nabii mkono
Koni.
kule.
Zamani.
Sasa alikufa.
Ni mali.
Alikuwa anakuja kuja pale kwenye kaukumbi fulani ka Sakos. Fika pale wengine wanapewa mishumaa. Ambiwa usiku manane, kapita saa 8 saa 9 uwashe. Usiogope kitakachotokea. Hii. Sasa watu wengine wanachukua mishumaa wanaogopa kuwasha. Maana ni siku ya manane kitatokea kitu hajui. Lakini amelipa hela. Ukitaka kufanya maombi ya muda mrefu kidogo, toa kuanzia 5,000 10,000, maombi ya kutosha. Lakini 1,000 toka zako. Maombi ya dakika 2, tembea. Hata kama alikuwa mgonjwa hata huulizwi mna hali gani mmekuwa, hakuna. Sasa sisi sio hivyo.
Amen.
Tumepata bure, tunatoa bure watu wa Mungu. Lakini wewe ujapopewa bure hapa, hiki unachokipewa hapa, hakikisha kwamba upo kusapoti huduma ya Mungu iende. Sio huduma ya Angaza, huduma ya Mungu.
Amina.
Kwani Angaza alijiita? Kama vile ambavyo hakujiita, ndivyo na wewe ulivyoitwa kuja hapa. Kwa kuwa wewe hukuitwa na mtu, umeitwa na Mungu kaja hapa. Basi mnakutana na Angaza, wote mlioitwa mnasonga mbele.
Amen.
Tusikwazane. Sasa ni kaka yenu anaongoza. Kubali maongozi ya kaka yako. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Sisi sote kaka yetu ni nani? Yesu.
Amina.
Sisi ni vibarua wadogo wake Yesu.
Amina.
Na kisha tukishakaa vizuri sote ni wa Yesu kaka yetu.
Amina.
Bwana Yesu nasifiwe. Sasa labda niseme kidogo juu ya utakatifu. Utakatifu ni kitu gani? Utakatifu ni nini? Ujue utakatifu ni sifa kuu ya Mungu na ni sifa kuu ya kanisa. Kanisa ili liwe la Mungu lazima liwe takatifu. Tena ni vizuri kila mmoja aelewe kwa utakatifu ni tabia ya Mungu, na kanisa la Mungu lazima liwe na tabia ya huyo Mungu.
Amina.
Utakatifu. Na ukishakuwa mtakatifu, vikwazo hamna. Mzee wa kanisa akisema unakubaliana naye. Mchungaji atasema na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa atasema na wewe, na wewe unakubali kwamba wanayokisema kimetoka kwa nani? Kwa Bwana, kwa sababu ya, kwa ajili ya ufanisi wa kazi yake Mungu na kwa ajili ya usalama. Unajua mmeitwa kuja nyumbani mwa Mungu. Mchungaji aliyokuwa anasema watu wengi wamekuwa na ujinga wa ukatili na unyimivu, hawajui kama wanatakiwa wajenge mahala pao pa milele mbinguni. Hivi tuulizane, mtu ambaye anafanya kazi afu haweki akiba, anaweza akajenga nyumba yake ama ataishia kupanga?
Sasa mbinguni kila mmoja ana mahala pake.
Amina.
Kila mmoja ana kiwanja chake cha kujenga. Kwa unyimivu wengine watakaa hapo kwenye uwanja milele. Unajua mbinguni ni milele yote. Unakwenda kukaa tu, pana kauwanja tu, hapana jengo.
Kuya.
Wengine unakuta wana majengo yanaitwa kasri.
Yes.
Halafu ni la dhahabu.
Amen.
Kila kitu kimo. Wengine wataondoka kwenda mbinguni, jengo lipo, furniture ndani hamna. Pengine furniture zimo, mwanga hamna. Hana nuru. Biblia inatuambia sisi tuwe nuru.
Amina.
Mungu hasemi bure. Wewe fikiria, hebu jifanye kwamba hizi taa zipo. Ingekuwaje muda? Shauri yako. Haya. Sasa neno takatifu, takatifu ni kitu gani? Kule mbinguni kila mmoja anajenga pa kwake. Wengine watashangaa wanaondoka kwenda mbinguni, jengo limeishia huko. Kwa hiyo utakaa siku zote, wenzako wanapita wanaona umekaa hapa. Wewe vipi? Alikuwa mchoyo kanisani, alikuwa hatoi.
Amen. Amina.
Wengine unashangaa umeokoka juzi juzi, mtoaji. Jengo kule limeenda.
Yes.
Mungu ni mwema. Unapotoka kanisani, nakala inaandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa kule mbinguni wafikiri Mungu anarudika kesho. Fedha nini? Anakujengea mahala pako pa milele. Yesu anasema katika Injili ya Yohana, anasema kwamba makao ni mengi. Ama sivyo ningaliwaambia. Kama sivyo angetuambia. Sasa wewe ambaye ni mchoyo wa utoaji, shauri yako. Bwana Yesu na atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu na atusaidie.
Amina.
Hebu fikiria, angalia hizo mbao hizo. Wafikiri ni mbao ngapi hizo? Shilingi ngapi zimetumika hapo? Angalia huku juu kunakong'aa. Shilingi ngapi imetumika? Wangapi wamefanya? Ni hawa wachache. Yesu akasema, msione vibaya enyi kundi dogo. Mungu ameona ni vema kwa nini? Ufalme.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa usipoungana na wewe ukatia mkono wako. Mimi huwa nachukia. Nilikuwa nachukia toka wakati unafundisha na kwenda shule mahala fulani. Nimekaa pengine miaka 5 6. Kwa nini siweke alama hapo? Wasemege mgao alikuwepo hapa. Kinafika pale amekuja tu mikono, hakuna anachofanya. Akiondoka habari zake zimekufa. Na huko kanisani ukiondoka habari zako zimekufa. Ujinga. Huna hukuachia tena watu wale sema angalikuwepo fulani, angalikuwepo fulani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sio wafikiria mama hao. Moja kama ni askari. Wewe mtakatifu lina maana mbili. Maana ya kwanza ni kutengwa na dhambi kabisa. Mtu mtakatifu sio mtu anayejifanya, ni mtu aliyetengwa kabisa na dhambi.
Hallelujah.
Wengine akiwepo kanisani anajifanya mtakatifu. We, sisi sio Waromani. We, mimi nilikuwa Mkatoliki. Nilipata kipaimara 64.
Hapo sasa.
Kipaimara 64. Wengi hapa hawakuwepo. 64 wengi hapa hawakuwepo. Sasa kule tulikuwa tunapokwenda kukomunika, lazima tunakwenda kukomunika.
Amina.
Na mwingine hata wakati wa sadaka kweta hivyo. Akishaweka tu mbona umeshabadilika vipi? Hayo sio maisha ya wokovu hayo.
Amina.
Kama ni hivi, siku zote maisha yako iwe ni hivi kwa Mungu. Ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani?
Na Mungu jionyeshe.
Na yeye. Kila linaloletwa kanisani, tenda. Kwa usalama wako.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Ni kutengwa na dhambi kabisa. Usipokubali kutengwa na dhambi kabisa, zile ishara za waaminio hazitafuatana na wewe. Unakuta mtu ana pepo unasema kwa jina la Yesu toka, come mwiwe. Matendo 19. Aibu itakupata.
Amina.
Wewe pepo toka, kumbe nawe una mkono zako. Shauri yako. Na huyo akikamatwa msimnyang'anye, acha ashughulikiwe.
Akung'utu.
Hata kama wewe mchungaji, wewe muache. Ulikuwa unafuatana na mimi kumbe una matakataka yako. Ngoja pepo akushughulikie. Unanyambuliwa nguo zote, utatoka bila nguo. Wale jamaa watatoka bila nguo wale jamaa. Wana saba wasikewa.
Waliigiza kukemea pepo wakati wana eti mapunga pepo. Yeye maganga ya kienyeji kwa jina la Yesu anayehubiriwa. Alo akasema Yesu namjua na Paulo tunamfahamu. Nyie ni kina nani? Come. Wajieleza. Utakatifu ndio dili.
Amen.
Pepo ukiwa mtakatifu hata we mama usiogope.
Mm.
Hata ungeambiwa ana huyo mtu naye mkabila na pepo 100 usiogope.
Mm.
Wewe una Yesu, uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako.
Mhm.
Ya lazima yatoke by force kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwa jina lako, kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtakatifu yuko ndani mwako. Kemea pepo zinatoka. Hata ingekuwa majini.
Mm.
Bwana Yesu na asifiwe. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa na kijana wangu Isaac.
Mm.
Halafu tunapokemea sio unajifanya mtakatifu. Ni kweli watakatifu. Sasa eti yeye kwa kuwa ni mtakatifu anakemea pepo. Kwa jina la Yesu pepo toka, amefumba macho. Wewe utatoa meno hapo hapo, utatema meno. Hiyo ni vita uso kwa uso.
Amen. Ni vita.
Pamoja na utakatifu uso kwa uso, toka pepo.
Amen.
Ngadu kwa ngadu, macho kwa macho.
Amina.
Pamoja na kufumba macho.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kama Angaza alikuwa anasumbuka kutoa pepo peke yake, mmeshaongezeka, kundi limeongezeka. Hata nyinyi tudogo tudogo mnatakiwa utakatifu, halafu mnakuwa na nguvu ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Ndio itakuwa salama yao hata shuleni huko.
Amen.
Watoto wa kike ndio wanaoanguka mashuleni huko.
Ni kweli.
Watoto wa kike. Shetani mjinga mjinga, anajua kabisa mwanadamu haji duniani mpaka apite kwa mwanamke. Kwa hiyo akishakamata wanawake anajua nimemkamata mwanadamu.
Mm.
Nyewe wanawake mwage watakatifu.
Mm. Amina.
Bwana Yesu na asifiwe. Tuulizane swali. Kabisa. Tumeelewana?
Amina.
Mungu anatujua akisema utauona kuridhika ni faida kubwa.
Mm.
Wewe mama usianzishe ugomvi nyumbani kwako. Ah, nataka gauni kama la mama fulani. Mume wako hana uwezo.
Eh.
Naye ni mtoto wa mwanamke mwenzako.
Eh.
Mwache huyo baba.
Amina.
Ukigeuza tatu kuulize wewe, umemnunulia nguo mara ngapi mume wako?
Hakuna neno.
Kwani fedha wanatengenezea wanaume tu? Mwanamke akona hizi za kwangu, hizi za matumizi ya kwangu. Toka.
Amen.
Yeah.
Amen.
Wanawake wangekuwa na hela nyingi zaidi kuliko wanaume, tungepata tabu.
Kabisa.
Wakati mwingine tungefukuza hata nyumbani. Toka.
Tungefukuza.
Wamama wanyanyasaji.
Mm.
Kwani uongo? Uongo. Mwa mnatuhurumia watoto wanawake wenzenu. Bwana Yesu na asifiwe. Haya Bwana. Neno takatifu ni kuwekwa wakfu maalum kwa ajili ya matumizi ya Bwana.
Amina.
Ni kuwekwa wakfu maalum kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Ukishaokoka Mungu anakutumia. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ukishaokoka Mungu anakutumia. Maana wewe ni chombo chake.
Amina.
Mungu pasipo mwanadamu hawezi kufanya kazi.
Mm.
Mwanadamu pasipo Mungu hawezi kufanya kazi. Japo nimekuwa nikijiuliza, kuna swali linanisumbua sumbua.
Mm.
Mungu, kwa nini Waroma wako wengi na wewe Mungu humo humo? Waluteri wako wengi lakini wewe Mungu humo. Kwa nini? Unakuta pale mimi naishi karibu na mission. Unakuta wamejaa mpaka barabara imekuwa kama nyeusi. Wako hivi rundo. Hata kupita kama una kibaskeli ni kwa tabu. Mungu, sasa hawa wanaongezekaje hawa? Sisi unakuja kwenye Biblia Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo.
Eh.
Mungu anajua. Anasema wewe watataka usiwezi. Kwani hata wokovu nafikiri unaweza. Kwa Bwana anasema sisi ni wa cosmetic. Ukiwauliza wokovu wao wa cosmetic unaendaje?
Eh.
Yesu anasema tokeni katika unaosema Bwana.
Mm.
Wasema taka humo. Amkaeni humo na ujinga wenu.
Mm.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Wokovu gani ambao hutii maandiko?
Mm.
Na ndugu zangu wa Luteri nao, maana mimi nilitoka Roma nienda Arusha.
Mhm.
Nikawa diakonia.
Mm.
Nilipoa mwaka 80 nikapata watoto miaka tukasha. Nikawa nasikiliza radio, Trans World Radio. Johannes Zwana alikuwa anahubiri from Swaziland.
Yes.
Nikaokoka. Nikamwambia na mke wangu akaokoka. Tukawa tunasali wawili. Kijiji kizima, tuseme kata nzima ilikuwa kuna kanisa. Ndio sisi tukaanza mpaka watu kana Wenyewe wale sio watu gani? Unasema sio Wasabato, sio watu gani. Hatujui hata jina tulikuwa hatujui tutaitwa kina nani. Mungu akasaidia tukasonga mbele. Tukawa tunashuhudia. Mimi kwa mwalimu nilikuwa nashuhudia wanafunzi. Siku moja ukawa naokoka wakati mwingine hata 10 na kitu. Bwana anasaidia.
Amen.
Walimu wa shule kama 4 hivyo kama wameungana kufuata nyumba kwa nyumba watoto wangu waliokoka. Kambini. Lakini Bwana yupo mpaka leo kanisa Makete Mangoto lipo.
Amina.
Niwaanzisha na Makangalo ndiko achia kazi lipo linaendelea. Na tena hapo ndio tulipelekwa kwa mganga wa kienyeji anaitwa Start.
Amina.
Wale wakinga waganga wakubwa walikuwa tatu. Alikuwa hapa kipande kule Igolwa. Niliendaga kusimamia mtihani mwaka fulani. Huko panasikia kama kwanza hapa juu ya nywele kidogo kuna uzito sio kawaida. Niliomba darasa nifanye ibada huko. Akaja Start hapo Makangalo, akaja Mariam alikuwa kidugala huko. Sasa sisi tulipoachia kazi ndio tukwenda kumaliza huyu jamaa huyu. Na alikufa. Watumishi wake kwa wawili, na niliwaambia baba yenu hatapona. Alivunjika mgongo yuko kwenye gari. Ganga wa kienyeji popote alipo, hata hapa mtumishi wa Bwana. Kama kuna viganga ganga vya kienyeji hapo, ni kuviambia vifunge viondoke. Kabisa. Mabango ya kanisa yawepo. Mabango ya ganga ya kienyeji hatutaki yawepo.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Watu wa uhuru wale wa zamani zamani wanakumbuka. Siku moja mtu mmoja kutoka Sumbawanga amekosa adabu akaja kuweka kibao chake kwenye kibao chetu cha kanisa. Mganga wa kienyeji kutoka Sumbawanga.
Ah ah, kutoka Sumbawanga.
Nikamwambia kibarua kimefika. Nani aliona ile bango tena katika mji huu? Halipo na alihama. Alienda zake anakokwenda, shauri yake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Wajinga hao mpaka kwenye nguzo wanabandika vitu. Hana hata utaratibu.
Amen.
Agenda ni utakatifu. Huna utakatifu ubamizi. Utabamizwa. Baada ya kupindua utapinduliwa.
Amen.
Ukiwa mtakatifu yote unawezekana. Bwana Yesu na asifiwe. Timotheo wa pili, hapo unaweza kuandika maandiko yako matatu. Nitasoma moja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 8 mpaka 9, utasoma maandiko wakati wako. Waraka wa Yohana hiyo sura 5 mstari wa 18. Mimi nakwenda kusoma neno katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 22. Sikiliza Biblia inavyosema. Anasema hivi: basi katika nyumba kubwa, katika nyumba
Kubwa.
Oyo machoni pa Mungu, hii nani nyumba kubwa hii? Sasa sikiliza. Sikiliza vizuri, afu wewe na ujiloke allocate kwamba hii nyumba kubwa mimi ni chombo cha namna gani? Cha udongo.
Ehe.
Sikiliza.
Nyanzi.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo na vya udongo. Vingine vina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na vya udongo vipo. Sasa lichungulie vya udongo limejaa masizi. Sasa wewe unajiuliza.
Na vya mti.
Ama pengine kibadaga. Vibadaga vya jikoni tunavijua. Na maparata yako mende. Mungu natusaidie.
Amina.
Basi acha nikusomee kwa kucheka nikusome. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina.
Ha.
Hey. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao
Ehe.
vyombo visivyo na heshima, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amina.
Lakini sikiliza vizuri, lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Zikimbieni tamaa za, ni kuzikimbia.
Ujana. Yes.
Sasa wengine anachukua baada ya kukimbia, zikimbia ziache hapo, kimbia. Anasema zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ukaambatana na wale wamwitao Bwana kwa moyo, maana Mungu hawasikii wenye dhambi.
Mm.
Yohana 9:31. Mungu hawasikii wenye dhambi. Umeondoka huko ulikotoka, umekuja hapa kwa Angaza. Zingatia haya.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe. Zikimbie tamaa za ujanani ili usiwe kwazo kwa wenzio, usiwe kwazo kwa Angaza. Ukafuate haki, uwe ni mtu wa haki. Fuata imani ya Kristo Yesu. Kuokoka, imani ya wokovu tunaipokea kwa Bwana uzima Yesu. Na upendo. Sio wengine kwenye kakusanyiko hako mwingine akimwona mwenzake hata kumsalimia hataki. Akimwona mapema anakuja anakata kwingine. Kwa sababu ni anamchukia, hampendi. We, Mungu ni upendo.
Mm-hmm. Amina.
Ufuate upendo na amani, ndipo utakapokuwa na amani moyoni mwako pamoja na wale mwitao Bwana kwa moyo safi. Nyinyi watangulizi, nyinyi ndio wazazi, ni dada wa hao wenzenu.
Amina.
Msiwachukie wala kuwagawanya. Hata kale ambapo ni kabovu kabovu kingine kana maneno maneno hovyo hovyo, mkatengeneze, mkashepu.
Amen.
Mnakabeba hivyo hivyo, twende katajifunza, mwisho kunabadilika.
Amina.
Yesu hakumwacha Petro kwa sababu amemkana mara ngapi? Mara tatu.
Matatu ni kweli.
Bado alimtengeneza. Li Paulo kwa sehemu lilitaka likose, lilikuwa lile jamaa lilikuwa sio lichungaji ile jamaa.
Mm.
Li Paulo lilipoona kale bwana mdogo ka Yohana Marko kamekataa kwenda kanasema kanarudi Yerusalemu. Simtaki huyu. Wakafaragana na nani? Na Barnaba.
Ndi.
Barnaba alikuwa kajomba akachukia akakalia vizuri. Baadaye sema huyo Yohana Marko ananifaa sana kwa utumishi. Nani amemtengeneza? Huyu mfukuze. Ndio maana tufukuzake haraka.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tunavumilia, hatuwafukuzi haraka. Ila wengine mkizidi sasa tunasema toka za kifurushi tupa huko. Usikii, waambiliki, tufanye nini? Mnatuchelewesha tu safari.
Amen.
Wewe mwelekevu, unapoelekezwa wewe hata kama unataka kusafisha ili lichungu ili masizi yatoke, lenyewe tena linakana masizi. Ya kazi gani?
Mm.
Wewe anakuambia hiki acha, acha. Sasa mimi nakipenda. Wewe unakipenda cha kazi gani? Kitakuchelewesha hiki. Sasa nataka kikuchelewesha wewe, kikuchelewesha na sisi. Hamna. Mfurushi utabeba mwenyewe. Bwana na atusaidie.
Amen.
Tumeelewana? Na wa kwanza sio?
Tunabarikiwa baba.
Yeah? Okolewa watu wa Mungu. Tunapookolewa Mungu anatutakasa.
Yes.
Unapopokea sala ya toba unaongozwa, Bwana Yesu anakutakasa. Akishakutakasa anakutenga na maovu yote ya zamani.
Mm.
Anakutenganisha na maovu yote ya zamani.
Zamani.
Na ndio maana Biblia inasema sasa umekuwa kiumbe kipya.
Kipi?
Sasa usianze kubuni tena maovu mengine.
Mm.
Ndio shida hiyo sasa.
Mm.
Kuna wale kule wengine wa ajabu ajabu.
Mm.
Ameongozwa toba, anaingia kwenye uchafu mwingine. Wewe usitutese wenzio.
Ni kweli.
Yesu ameimwaga damu kwa ajili yako, ameonja mauti kwa niaba yako. Umetakaswa, kaa kwenye hiyo hali ya utakatifu.
Amina.
Miili yetu sisi tuliookolewa, miili yetu imenunuliwa.
Amen.
Biblia inasema iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Mtukuzeni Bwana katika miili hiyo. Sio usiku usiku unakwenda unanyatanyata, unakwenda kwenye ujinga huko. Alafu kesho nakuja asema kwa sababu nimesikia kwamba walokole wanaona, nataka niende nione Angaza kama atanigundua. Huu ujinga gani? Kwani wewe hujui kwamba umefanya ujinga huko? Fanya ujinga ishie huko.
Amina.
Mtakuja kufa wengine hapa. Anania na Safira nao wakafanya ujinga huo, wamefanya ujinga huko, wakaenda. Watumishi wa Bwana, mbarikiwe na Bwana. Nyie hayo mliofanya ndivyo yalivyo. Watumishi wa Bwana chini. Hukumu ya kwanza ya kanisa ni Anania na Safira.
Yes.
Wakataka kuingiza uchafu kanisani.
Mm.
Uongo. Wameuza, wameficha kwa siri.
Mm.
Kilichowapata wanajua wenyewe. Mpaka watu baadaye wakaanza kuogopa hata kufuatana.
Eh.
Kwenye tumejiweka sawa.
Eh.
Sikaanguka. Ndivyo inavyotakiwa. Mungu anatusaidia. Ikawa hivyo kanisani.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Ujinga ujinga miaka ya sasa, mtu anafanya uzinzi na muzi. Wewe mchungaji una shahidi? Lete shahidi. Kwani hujui kama jana ulifanya uzinzi? Lete shahidi. Hey. Naomba vibaya. Mungu na nisamehe.
Amen.
Mungu na nisamehe. Naomba vibaya. Dada mmoja kazaa kitoto kina makenya mpaka kwenye viganja. Nimemwambia mara nyingi nyewe huru. Kwa Esther Kipamamba. Sasa kitoto kina makenya mikononi. Anafanya uzinzi huko anakuja madhabahu nataka aimbishage yeye tu. Ametoka kwenye malaya, aimbishage yeye tu. Sana shida ndani. Mbona nakwaruzwa dada kana nini? Kufuatia kumbe malaya.
Aya.
Tena walikuwa wawili na dada yake. Dada yake alikuwa anaitwa Mama Beni. Alikimbia Dar es Salaam huko. Si mwenyewe na kifafa chake. Maana ambia sina kwenda kumuomba Mungu. Kafanya utani. Akabamizwa kifafa hata anaongea amelala chini. Kukaa wima hawezi. Kesho nataka nije kanisani nikiwa kama mtu kanisani wapi? Hapa kwangu. Nitakufa mchungaji. Kufa mbona tumezika wengi wapagani? Yes, ni pagani tu.
Amen. Yes.
Yaani jamani, Angaza ameondoka huko Dar es Salaam.
Mm.
Ametoka Mbeya, amekwenda Dar es Salaam, ametoka Dar es Salaam, amekuja hapa. Ameacha wakati mwingine mpaka kipindi kile tunakuja mke wake hakuwepo.
Ni kweli.
Anakaa peke yake hapa. Anatengeneza ili mama anapokuja angalau kuteke angalau mazingira angalau yanajibu.
Mm.
Ili tabu tabu, unajua wanaume tunavumiliaga tabu.
Kweli.
Sasa tabu inampata na mama jamani. Kazi nzito nzito wanafanyika wa mama, wanafanyika wanaume. Kwa nini? Mbona mnasema haki sawa? Si 50 kwa 50. Wenzenu wanaume wale wanasema 50 kwa 50 hawana wanaume.
Ni kweli.
Sasa ninyi mkipumbazika mkafuata washauri zenu mtaachwa. Oho. Na wanaume wenyewe tu wachache.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Njombe tunajua mama mko wengi, mko rundo. Mko rundo. Sasa soko la mama limekuwa finyu. Nyie mnaolewa, jitunzeni.
Amina.
Lindeni nyumba zenu. Alafu ongezeni na magoti. Piga magoti.
Amina.
Unamnawisha mume wako, umepiga magoti.
Amen.
Sasa wewe maji hayapo. Shauri yako. Anakwenda huko.
Amen.
Sio niwahadisie mambo ya Tanga. Watu watunzeni waume zenu. Acheni ubishani, acheni ushindani waume zenu.
Amina.
Ukiashika leo hata afu wanaume wajinga sana wanaume.
Mm.
Mimi mwanaume mwingine nikiona unatunzwa na mke wako na mume wako vizuri, yanaanza. Unavaa vizuri, unapendeza. Mume wako atakapoondoa mkono na yenyewe anaondoa mkono.
Aya.
Wewe unasema mume wangu akiniacha nitaenda kwa fulani. Na kuambia huyo fulani atakata kona kali ambayo wewe huwezi.
Mm.
Ana wadogo zake wamewalea pale pale. Kadogo kake kingine kakawa kameshakuwa kamdada kakubwa. Kakawa kanaona matendo ya dada yake. Kakashukia, kakajisikia vibaya. Kakawa kamekwenda Dar es Salaam. Lile bwana lenyewe likaamua Dar es Salaam. Wakakubaliana, kamjengea nyumba ile binti. Mtoto wa kwanza. Huyu mama huko mbona mume wangu siku hizi haji haji, kuna nini huko? Wanadai 50,000. Hata adabu hamna. Eish, siku ilipotokea tena mama anapiga magoti, ameshikilia chakula. Baba mpaka ale amalize chakula. Alipokuwepo akawa mheshimu. Sasa ameshaona mama anatoroka, anapiga magoti, ameshikilia bako sahani, sio kuweka mezani, ameshikilia mkono. Too late. Nyewe mama, changamkeni.
Amen.
Tunzeni waume zenu, waheshimuni waume zenu.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Utakatifu ni pamoja na hayo, anasema kwamba ninyi mtakuwa watoto wa Sara mke wa Ibrahimu kama mtakuwa mnaheshimu waume zenu na kuwaita Bwana.
Yes.
Huyu ni bwana wako. Watu wa Tanga wanajua vizuri. Bwanangu. Bwana maana yake nini? Unatii maongozi ya bwana wako.
Mm.
Sio baba anakwenda huko na umekata kona huko. Akigundua wilolo lake.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Humo kwa humo, hata nyumba zetu na zenyewe tuwaonyage humo humo.
Mm.
Wewe mama sio mshindani.
Mm.
Wamama wengine washindani.
Mm.
Akiona baba amechelewa kurudi na yeye kesho anakata kona, na anachelewa kurudi. Wewe mpendo wangu, hapana. Hapana. Tusiwe washindani. Na sasa nimeshaokoka hivi. Mche Mungu, tunza nyumba yako. Sisi wa baba wote tunaweka heshima kwenu.
Amina.
Bwana Yesu nasifiwe.
Mm.
Heshima yangu iko kwako.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amina.
Haya. Sasa basi, Biblia inasema sisi tunapookolewa tunakuwa ndugu wa nani? Wa Yesu.
Yes.
Yesu anakuwa ni kaka yetu mkubwa, sisi tunafuata. Rumi 8:29. Tunakuwa ndugu wa Yesu. Mungu ndivyo anavyotuona. Yesu ni Mungu, Mungu ni mtakatifu. Yesu ambaye ni kaka yetu ni mtakatifu. Sisi nduguze nasi tunatakiwa tuwe watakatifu kama Yesu alivyo. Biblia inasema Mungu anataka tufanane na Yesu. Tufanane na Yesu katika hali gani? Mwingine anaweza kusema, sasa nitafanyaje na Yesu? Bwana Yesu alikuwa mwanaume. Wewe pamoja na kwamba wewe ni mwanamke, wewe ni dada yake wa Yesu. Utakatifu ndo agenda. Bwana na tusaidie.
Amen.
Mungu anataka sisi kanisa lote tuwe watakatifu, na Mungu anasema atakaa ndani yetu na katikati yetu atatembea. Ili Mungu atembee katikati yetu lazima sote tuwe watakatifu. Umeme huu unapita kwenye nyaya za shaba tu. Ukiweka kwa nyaya ka aina nyingine kabati, umeme ni kikinza, umeme haupiti. Mungu wetu ni moto ulao. Ili Mungu apite na kutembea katikati yetu, utakatifu ndo agenda. Sio lingine na kutakana nyang'ao hapo. Huyo ana ni kinyonya nguvu.
Yes.
Ni kikinza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Haya. Ifo pasipo Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunaelewana? Hakuna utakatifu pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetutakasa. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi kuishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kushinda majaribu na kushinda dhambi. Roho Mtakatifu. Mbaya zaidi, Rumi 8:9. Moja usome huko.
Nitasoma.
Sio kusema barua Biblia ya mchungaji tu ndio ilivyoandikwa. Soma.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili
Umeshakuwa na Mungu tangu asili, kabla dunia kuwepo, Mungu alikuchagua wewe. Hata mama yako pengine hajazaliwa, alishachagua mama fulani atakuja kuolewa, atazaa katoto fulani, kakike katakuja kuokoka. Hata kama pengine kapite kwenye njia za namna gani, pengine kalikuwa kahuni kapindukia, bado Mungu anakafuatia mpaka kaokoe.
wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Umesikia? Yesu anataka wewe ufananishe na Yesu. Mungu anataka wewe ufananishe na Yesu. Tena maandiko yanasema kwamba mimi na wewe tunapendwa na Mungu Baba yetu wa mbinguni kama Yesu alivyopendwa. Yohana 17 mstari wa 23. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninapendwa na Yesu na Mungu wa mbinguni kama Mungu alivyompenda mwana wake pekee Yesu. Kwa lazima nitunze utakatifu, nijali utakatifu, utakatifu agenda. Na kanisa la Mungu lazima liwe utakatifu. Nyie wa mama zangu nyie, kusema sema mama kitu, acheni, msemeni Yesu mitaani humo.
Mm.
Waliposimama hapa, kanisa ni kubwa.
Yes.
Sasa kila mmoja huyu wakitawanyika, kila mmoja akaleta mtu, akaleta mtu, akaleta mtu. Mbona unashangaa nusu.
Yes.
Watakapotoka wafugaji wanyoshe mkono ambao pengine walizaliwa kwa nyumba za kifugaji. Ama pengine nyumbani kwako kuna mifugo, nyoshe mkono. Ha, nye.
Uh-huh.
Eh? Nimesema wafugaji. Wanawake hata mmoja. Ndio maana kanisani, sababu mchungaji, yaani kuku mpaka aende akanunua sokoni. Yeah? Hata kuku akufungua, unafungua mlango tu aitake mwenyewe huko. Jioni nakuja nafunga. Na wenyewe hamtaki kuwafuga. Eh? Huwa anataka sana muda gani? Kuku. Eh?
Wanatoka sana mayai kiangazi. Kuna kwa na nini kiangazi? Yeah? Vyakula vingi. Sasa nyie kanisani kuna vyakula vichache nini? Mbona mdai? Hawa mama watajitetea. Hawa watajitetea tumezaa. Si umeona ukundi kweli wa mama amezaa. Mungu awabariki. Bwana Yesu na asifiwe. Na nyie mliozaliwa mle chakula kingi hapa mkazae. Tumeelewana? Ndio agenda utakatifu. Mnaacha ndugu zenu majumbani huko. Kwani uongo? Pelekeni uzuri wa kanisa, uzuri wa Yesu mwana Mungu aliokoa. Lakini zaidi sana hapa kanisani msiishie kula tu, mjazwe na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haji kwako mpaka uwe na kiu. Mpaka uwe na kiu.
Yes.
Uwe na shauku naye.
Yes.
Uwe na hamu naye. Ujue uzuri wake. Ukishajua uzuri, ukawa na shauku naye, ukawa na hamu naye, Roho Mtakatifu anakuja. Hii ni zawadi tumeahidiwa toka juu. Yesu ameahidi. Zawadi hii ni kwa ajili ya watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa ninapokwenda kumaliza, Roho Mtakatifu ni roho ya utakatifu. Roho Mtakatifu ndio roho ya utakatifu, ndio kiini cha utakatifu.
Yes.
Pasipo Roho Mtakatifu kanisa litakuwa kwazo kwa watumishi wa Mungu, itakuwa mateso kwa wazee wa kanisa. Roho Mtakatifu ni roho ya utakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Wanyoshe mikono wanaotaka roho ya utakatifu. Ninaposema maana nataka nione wewe mtakao inama nyie, maana hata kujazwa toka shughuli. Na uliza tena, wanyoshe mikono wanaotaka roho ya utakatifu bila kujali. Mwingine anasema wapokea Roho Mtakatifu waliokoka zamani. Kwani wewe wafikiria aliyekulenga wewe mpaka katubu wewe, akina fulani hawajatubu ni nani? Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya hukumu na kwa habari ya nini? Ya haki. Bwana Yesu na asifiwe. Mna kiu? Mna shauku? Tuombe. Njoni mbele. Njoni mbele.